Naam, huyo ni Raila Odinga akizungumza katika mkutano wa baraza kuu la mkutano wa chama cha Upya. Watu watano wamefariki katika kijiji cha Kamukuywa huko Bungoma baada ya kunywa pombe isiyoruhusiwa. Watu wawili kati yao wako katika hali mahututi kwenye hospitali ya Kimilili huku wengine 10 wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti hiyo Meshack Musyoki, huenda pombe hiyo aina ya chang'aa ilikuwa imewekwa kemikali hatari.
Imekuwa juzi nikaenda kwa jirani yangu nikapata huko kinywaji na nilikuwa tuna shilingi 30 nikanunua. Hata ni sikukunywa hapo, nilibeba. Baada ya kukunywa nikasikia kwa kitu kama kizunguzungu na nikawa sasa kutumia maji sana.
Tumbo ikaanza kuuma, macho, hata mimi saa macho yangu sioni mbali, naona kitu kama giza giza.
Na mimi nilipigiwa simu saa 2 wakaniambia Eunice amekufa. Na mwenye anipigia simu nikamuuliza amekufa nini, akasema ati ni pombe, na akakata simu.
Pombe haramu ile inaua watu, yeye alikunywa, alianza kukunywa Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Sasa pombe ile wanasema hiyo ndiyo ilimuua, si ati ugonjwa ya kuingi mgonjwa. Alikuwa kiwete mguu na mkono, lakini analima.
Na mama mwenye alikuwa anawauzia pombe, yeye mwenyewe hajielewi kwa sababu naye ni mgonjwa zaidi kwa wakati huu. Sasa inamaanisha ya kwamba hii pombe kuna mahali walitoa na mahali walitoa ama huwa wanaficha nje, na mahali pale waliwekewa sumu ndani ya hiyo pombe. So daktari ndio wanataka wathibitishe ni aina gani ya sumu ambayo iliwekwa kwa hiyo pombe.